Hi guys, leo nataka nikuelekeze namna ambavyo unaweza kutumia Microsoft Office Excel. Kwa majina yangu naitwa Geoffrey Sanga, mimi ni mwalimu wa masomo ya IT, masomo ya kompyuta. Leo nakuelekeza namna ya kutumia Excel katika kutafuta jumla, kutafuta wastani, kutafuta product. Hizo ndo maeneo ambayo tutaangalia kwa leo. Kwa wale wote ambao wanaanza kutumia Microsoft Office Excel, wanapata changamoto namna ya kupata summation kwa maana ya jumla, kupata wastani ni rahisi sana. Kwa tutorial hii ya leo tutaanzia hapo, then tutorial zinazofuata tutaendelea mbele. Hatua ya kwanza kabisa tutaanza kufungua Microsoft Office Excel. Una click hapo kwenye start button, then naitafuta hiyo Excel. Excel yangu hii hapa, naifungua. Then naingia kwenye blank page. Cha kwanza kabisa unatakiwa uwe na data za ambazo unatakiwa kupata summation. Kwa mfano labda mimi niko na matokeo ya wanafunzi, labda naandika halmashauri ya wilaya Kyela ya mfano mimi data zangu ndo hizo hapo. Naanza hapa, labda naweka jina ya hapo. Nataka haya maandishi yangu yakae center, nitaenda nita merge and center. Haya pia nataka yakae center, nitaenda merge and center na select size zangu hadi data zangu zinapoishia. Merge and center. Kwa utakuta hizi data zako zinakaa hivyo. Labda data zangu naziweka hivyo. Ya mpaka hapo nadhani tutakuwa tunaenda pamoja. Hii eneo la kuandika jina nataka liwe kubwa, naenda inapokutana B na C na expand mpaka hapo, then naweza nikaongeza kidogo ili majina yangu yaenee. Humu naweka max zangu, kwenye max naweza nikapunguza na select, then nakuja nazipunguza zote kwa pamoja. Lakini haya maandishi yangu nataka akae wima, nita select na kuja kwenye hichi kialama panaitwa orientation, then hii naweka, mimi nataka niweke hiyo iwe Iwe imeangalia juu kama hivyo, then na bold maandishi yangu. Naanza labda kuandika majina yangu. Shomari. Sawa, baada ya kuingiza data zetu tumeingiza majina ya wanafunzi, then baadaye tumeingiza matokeo yao. Tunataka kupata jumla. Jumla sasa unapataje? Namna ya kupata jumla ni rahisi sana. Cha kwanza unaanza na alama sawasawa. Ukiwa unatengeneza formula yoyote ile kwenye Excel lazima uanze na alama sawasawa. Tunasema equal sign. Baada ya kuandika alama sawasawa, natafuta nini? Jumla. Jumla yetu tunasema jibu linalopatikana baada ya kujumlisha ni jumla, ambayo sasa tunaita summation, ambayo tutaandika sum. Tuna open bracket, tunafungua mabano, then na select hayo masomo yangu. Baadaye nabonyeza enter kwenye keyboard. Tayari hapo unakuwa umepata summation. Baadaye sasa ukishapata summation utakiwa kufanya hivyo kwa kila mwanafunzi. Utakuja kwenye kona hii ambayo ipo upande wa kulia, kuna kalama kama ka kibox hapo. Hako kalama nitakashikilia na hakikisha ukipeleka pointer yako naweka alama ya jumlisha na shusha hadi wanafunzi wangu watakapoishia. Automatic italeta majibu ya wote. Njia nyingine ambayo unaweza ukatumia tunasema ni njia ya kutumia operator, yani tunatumia ile operator ya jumlisha, na yenyewe nitaweka alama sawasawa, nitasema hili somo na jumlisha, naweka naandika jumlisha na naandika tena jumlisha na click somo linalofuata na jumlisha na somo hili hapa, baadaye nabonyeza enter kwenye keyboard. Baada ya kubonyeza enter utakuta imekuletea jumla hapa. Baadaye na apply na yenyewe itaniletea jumla. Nikija kwenye wastani, na wenyewe nitaanza na alama sasa. Kama tunavyojua kwamba wastani ni jumla gawanya kwa idadi. Jumla yetu tunayo hapa, idadi ya masomo tunayo hapa. Kwa nitasema hii jumla yangu nitagawanya kwa idadi. Idadi ni masomo manne, nitasema gawanya kwa nne, nabonyeza enter. Baadaye na yenyewe nikiapply itaniletea majibu hapo. Kwa wastani wangu utapatikana hivi. Njia nyingine ya kuandika kupata wastani tunatumia function ambayo utaandika alama sawasawa, then utasema average, utaandika average na open bracket, una select masomo. Usije uka select na jumla, unaishia kwenye masomo yako yanapoishia au vitu unavyotaka kupata average, baadaye unabonyeza enter. Baadaye pia naweza nika apply formula kwa wote. Apply formula itakuwa kama hivyo. Hapo utakuwa umeweza kabisa kutafuta jumla na wastani. Kwa tutorial zaidi usisahau kusubscribe kwa sababu tutorial inayofuata tutaangalia namna ya kupata daraja na kutafuta position. Kwa hivyo ndio unaweza ukapanga matokeo ya wanafunzi wako na yakaonekana vizuri kabisa kama tunavyoona hivyo. Tuendelee kusubscribe ili tuendelee kupata tutorial nyingi zaidi. Pia unaweza ukacomment hapo chini chochote ambacho unahitaji kuelekezwa zaidi, utacomment hapo chini. Ukituma namba yako ya WhatsApp tutakufundisha bure kabisa bila gharama yoyote. Karibu sana kwenye channel yetu, usisahau kusubscribe, bonyeza hiyo button ya subscribe, then utakuwa unapokea video zetu zote tukiziposti, utajifunza zaidi masomo ya kompyuta. Asante.